Hivi sasa hivi ninavyokata simu, inatakiwa wakauawe.
Kwa taarifa mpya kutoka kwa Lina.
Taarifa gani Katema? Every day you come here with story, you wasting my time. Kuajiri nini kupoteza muda tu. Ehe, nini kingine unataka kusema?
Kweli hamjaona watoto wawili wakiwa wanakimbia?
Oya bro, si ushaambiwa hamna mtu yote aliyepita hapo, unataka nini tena?
Pesa, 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 huzuni.
Wewe nyema chakula. Semeni hapo.
Huzuni, huzuni, inaniuma ndani.
Nikitolea hicho kibegi. Huko? Wapi? Si huko? Nipatie.
Sawa, nitakupatia lakini kwa sharti moja tu.
Sharti gani?
Nitajie namba zinazoweza kufungua hapa.
Unajua kwenye hicho kibegi kuna nini?
Kunituma kusema mimi na dadangu Mina, kila siku mtihani mpya.
Babu tuondoke, tuondoke, babu tuondoke. Tuondoke, babu tuondoke. Hamjaona machokola wawili wakiwa na briefcase mkononi?
Hapana, hatujaona mtu yote aliyopita hapa.
Kweli hamjaona watoto wawili wakiwa wanakimbia?
Oya bro, si ushaambiwa hamna mtu yote aliyepita hapo, unataka nini tena?
Nashindwa kujizuia, roho kunituma kusema, mimi na dadangu Mina, kila siku mtihani mpya, Ghadhabu zimejaa mioyoni, tumepotea tujui pa kugeukia. Maisha yetu yamepoteza rangi kwenye hii dunia ya ajabu. Huzuni.
Eliza mdogo wangu, unajua wale watoto wana kila kitu cha kutunzia pesa.
Kumbe hata na wewe umeona eh?
Ndiyo. Sisi wenyewe tuna shida na pesa mdogo wangu. Tunatakiwa tufanye kitu.
Hilo limeisha. Niachie mimi. Si unanijua?
Sana.
Sasa je.
Pesa, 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 wanatesa mioyo.
Halo.
Lina.
Niambie pale.
Mida ya saa 2 usiku nahitaji tuonane. Nitakutumia location ya sehemu tutakapoonania.
Sawa Tale.
Pesa, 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 pesa.
Kevin, naomba nisikilize kwa umakini kuhusu zile mali, nyumba, mashamba na maduka. Nahitaji kuviuza sasa hivi. Sasa hivi ninavyoongea. Nini? Watoto, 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 watoto. Hebu kwanza nisikilize kwa umakini. Tena utege sikio vizuri. Hivi sasa hivi ninavyokata simu, inatakiwa wakauawe. Taarifa ya mwisho nayohitaji, nipate taarifa kwamba wameshakufa. Basi.
Wanasema bora pesa kuliko mapenzi, ndiyo maneno yanasikika kila sehemu.
Wewe nini?
Sasa zinavunjika kwa sababu ya pesa.
Hebu tuende bwana.
Pesa, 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 wanatesa mioyo. Pesa, pesa inabeba hata aliyeapa kubaki.
Asanteni.
Subirini kwanza. Najua mkiondoka sasa hivi mtashikwa. Kwa nini msisubiri kwanza?
Ni kweli anachokisema dada. Kisema muondoke sasa hivi, tutakutana nao njiani na itakuwa shida kwenu.
Halafu kingine, najua mna njaa, hamjala. Mle kwanza kisha ndo muondoke.
Ah, dada muongee kitu cha point kweli. Inabidi msubiri mpate chakula jamani.
Dunia ya sasa, kila mtu ana kasi, anapima thamani ya mtu kwa viatu na saa mkononi.
Anakuuliza una nini, sio tena we ni nani. Hata ahadi za milele zinauzwa kwenye foleni. Pesa, pesa, wamechagua pesa kuliko mapenzi. Hey, pesa, pesa, wanauza mioyo kwa noti za rangi. Jamani, mapenzi yako wapi bila pesa? Mapenzi yako wapi bila pesa? Pesa, pesa imekaa juu ya vyeti vya ndoa. Alisema nakupenda, ila macho yapo kwenye meza.
Hello.
Katema,
Hello, hello.
leo naonana saa 2 usiku na Tale.
Ah, okay, safi, vizuri sana. Itakuwa hakikisha basi unapopata location tumie kwa muda, sawa?
Location hajaniambia, ila endapo akiniambia nitawajulisha.
Sasa Elina, hakikisha haufanyi makosa kabisa. Anapokupatia location tupatie mapema. Sijui unanielewa?
Vijana wana kazi zao.
Lakini kumbuka kuwa Tale si mtu wa kukamata kirahisi.
Oh,
Kuweni makini kwa hilo.
Achana na hilo Lina, si tuko vizuri na tumejiandaa vizuri. Hakikisha anapokupatia location tupatie kwa wakati, sawa?
Utalipia hasara zote zitakazopatikana kwenye hii meza.
Umenielewa? Shit. Lakini inafurahisha.
Lakini roho inalia kimya, ikikosa mtu atakaye kushika mkono. Ukidondoka bila pochi mkononi, je, nani atabaki karibu? Pesa, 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 pesa. Wamechagua pesa kuliko mapenzi. Oh, pesa, pesa. Wanauza mioyo kwa noti za rangi.
Hili swala sitaki liendelee kwenye kazi yangu kwa sababu unanitia hasara. Sasa ukimaliza kutumia hivyo vinywaji vyako, nataka ukaifanye kazi yangu vizuri. Nini? Bwabwa wewe unajua ni kitu gani namwambia Katambi? Kila siku hapa mnakuja na samani, samani, samani. Mnaniharibia kazi na utendaji wangu wa kampuni zangu. Nini shida?
Kwa taarifa mpya kutoka kwa Lina.
Taarifa gani Katema? Every day you come here with a story, you wasting my time. Kuajiri nyinyi ni kupoteza muda tu. Ehe, nini kingine unataka kusema?
Leo Lina saa 2 usiku ataonana na Tale. Lakini location bado. Atakapotumiwa ataniambia atanipatia. Kwa hiyo itakuwa rahisi na sisi kumpata nadhani.
That is good taarifa. Vijana, nafikiri mnaelewa ni nini cha kufanya, si ndio?
Ndio mkuu.
Kile mlevi. Tawanyikeni mkajiandae. Kazi zangu nataka ziendelee vizuri, sitaki hasara tena.
Ndio, dalili usiwaze kuhusu hiyo, moja kwa moja safi.
Mimi Tale nitasafari nife, nitatembea miguuni, sina hofu kwenye jua kali. Kila kona vikwazo vinanicheka, lakini roho hainibani, nazidi kusonga mbele. Nitaumia nikitafuta hizo ndoto, macho yamelala, akili bado ipo kazi. Siku 7 mfululizo, hakuna mapumziko, kalamu na jasho, hizo ndizo silaha zangu. Yeah. Tunapambana kwa ajili ya pesa, tunaamka, tunaamka, tunainuka tena, tunapambana kwa ajili ya pesa. Hata kama dunia inatukata, tuachi tena, tunapambana kwa ajili ya pesa. Tumepotea, tumelia, bado tupo
Hatimaye leo umeamua kujitokeza. Pesa ziko wapi?
Mimi mwenyewe nazitafuta kama wewe unavyozitafuta.
Tale, unajua sitaki utani. Pesa ziko wapi?
Labda nikwambie kitu kimoja. Zile pesa ni za kwangu, sio za kwako.
Unasema nini wewe?